Zoezi la ushirikiano imara ni utaratibu ambao tumejiwekea sisi wana EAC. Kila mwaka tunakuwa na mazoezi ya namna hii, kubadilishana uwezo, kubadilishana ujuzi mbalimbali, kuzoeana, lakini kikubwa ni kuimarisha ushirikiano wetu kama wana East Africa. Kwanza linajenga umoja wa nchi zetu. Unajua East Africa tuko nchi 7. Sasa tukifanya mazoezi ya pamoja tunajenga ule umoja wa nchi zetu, lakini pia kikubwa zaidi tunaongeza ushirikiano wa nchi zetu kama zoezi lenyewe linavyoitwa ushirikiano imara. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa tunachokitafuta, pamoja na mambo mengine ya kuongezeana ujuzi, kubadilishana uzoefu, lakini kikubwa tunatafuta ushirikiano, tunaimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu hizi za East Africa.
Kunapotokea changamoto kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanywe na majeshi yenyewe, lakini na taasisi za kiraia. Sasa huku ndo ambako sisi tunaingia na tunakuwa na umuhimu wa kutekeleza majukumu yetu ya kihabari, ya kimawasiliano, kuhakikisha kwamba ajenda zilizopo zinafanikiwa. Kwa hivyo tunashukuru sana na tuko tayari pia kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi, majeshi yetu, katika kuhakikisha kwamba yale ambayo tunatakiwa tuyabebe kama majukumu kutoka kwenye upande wa raia na hasa katika eneo hili la habari na mawasiliano tunayatekeleza vizuri.